Wengine ili umpendeze utakuwa unaumiza wengine. Sasa wengine ili ufanye haki na kwa faida ya wengi, sasa kuna watu wachache ambao wanaweza wakaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kwa mfano aliyekuwa anakula rushwa alivyogandamizwa hawezi kufurahi kwa namna yoyote. Tulisikia hata nasikia kuna watu wengine walichinja ng'ombe wakala, wengine wakachinja mbuzi, wakakamatwa wengine. Kwa nini mnasherehekea? Ni inatokana na the way ambavyo kuna shida ilitokea katika maisha yao, labda kwa sababu walifungiwa mahali fulani, lakini kwa ujumla ama majority, ule wingi wa watu wengi walimpenda sana, na hiyo bila tu kuangalia mtazamo wa kisiasa. Hata bwana mmoja alikuwa anaongeaongea sana maneno ambayo sio mazuri, anaitwa Bwana Amsterdam, lakini alivyoona Bwana Amsterdam ule umati ambapo watu walikuwa wanakimbizana, wengine hata walipata shida ya kukanyagana na wengine wakapoteza maisha. Alivyoona vile aliandika kwenye Twitter yake akasema, kumbe huyu mtu alikuwa anapendwa na watu sana kuliko vile tulivyowaza mwanzo. Akakiri yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa namna hiyo amekufa kweli, tunajifarijia bwana ni mapenzi ya Mungu na nini, lakini wale watu ambao wameneemeka naye, kwa sababu kwa kweli watu wote hawawezi kukupenda. Kama kuna watu wengine hawampendi Mungu, itakuwa mwanadamu. Kuna watu ambao hawampendi Mungu, yani hawampendi tu, yani hata ukiwaambia hakuna Mungu, Mungu ndio nani? Wako wa namna hiyo. Mwanadamu hawezi kuzidi Mungu. Kuna watu waliomchukia Yesu mpaka wakamsulubisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ujumla Yesu alipendwa na wengi. Kwa ujumla ndugu amefariki, lakini alipendwa na wengi. Na ndio maana watu wengine walijaribu kubanana pale Dar es Salaam, wakafika mahali fulani kwamba wanajeshi wamesimama wanazuia watu wasiingie airport, lakini walizunguka upande mwingine, kundi la karibu na watu 10,000 likaingia kwa nguvu, na hawakuwa cha kuwafanya tena, ilibidi wawache tu wakaingia ili wakaage ndege inapoondoka kubeba mwili kwenda Dodoma. Watu walimpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine yale mambo aliyokuwa anayafanya tunaweza tukaendelea kuongozwa na nchi itaendelea, haitaacha kuendelea, lakini kuna mambo mengine ambayo yeye labda naye alikirimiwa kuwa mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tu anakula karanga, anaagiza na kahawa, haya tangawizi, nipimie na mimi tangawizi, sio kitu cha kawaida, na watu wakaona tu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo walimpenda kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kifo hicho kimetokea, ina maana wakati mwingine hakuna namna yoyote ya kusubstitute ama ya kujazia, kuziba hilo pengo. Kwa hiyo pengo linaendelea kuwa halipo kwa sababu yeye ameondoka. Na ilivyo ni kwamba mwanadamu, kila mwanadamu, sema kila mwanadamu ameumbwa ni unique. Sio Kiingereza, Kiswahili tunasema yani kila mtu ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mchungaji huyu hafanani na mchungaji mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema uliyo nayo wewe huyu hana, na huyu ana neema wewe huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho unacho mimi sina. Kila mtu ametengenezwa unique. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia kwenye mikono hii, unapokwenda labda unataka kwenda jeshi, hata siku hizi hata sijui kusajili siku kufanyaje, unataka kupata God a special purpose to do in this world, in your life, and nobody can do that. Wewe una kusudi maalum la kufanya, una maisha maalum, una mambo fulani ambayo ni wewe peke yako unatakiwa kuyafanya na hakuna mwanadamu mwingine ambaye ataweza kuyafanya. Mungu alikuumba na akakuweka hivyo. Mungu anavyoumba wanadamu hafanyi photocopy, ni DNA tu zinaweza kufanyika, zinaweza kufanana za ukoo fulani na familia fulani na ndugu fulani, lakini kufanana kwa DNA hakuwezi kusababisha kufanana na kusudi la Mungu ambalo limeweka katika maisha ya kila mtu. Hata watu wakiimba, tulikuwa tunaona wanaimba hapa, kila mtu anavyoimba huwa anaimba kivyake, na sauti ya kila mtu ina ladha yake kivyake. Mwingine sauti yake akiongea ina koroma koroma, unaona, lakini na yenyewe ina ladha yake, ndio aliumbwa hivyo. Mwingine akiongea sauti yake ni kali, na hakuna hawezi kufanana na mtu mwingine yoyote. Hivyo hivyo hata katika dunia hii kila mtu alivyoumbwa ameumbwa kwa kusudi la Mungu maalum. Hivyo kila mwanadamu sio fotokopi, kila mwanadamu ni wa pekee, ameumbwa kwa kusudi na kwa shauri maalum la Mungu ambalo anapaswa kuweza kuhakikisha analitekeleza katika maisha yake. Bwana akufungulie, akupe ufunuo huo, na utakapojua ukalijua kusudi lako na ukaanza kutembea hapo, utaona njia zinafunguka, utaona milango inafunguka, utaona mambo ambayo ni magumu yanakuwa mepesi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana vifo vya wanadamu, mtu aliyekuwa anafanya hivi na vile, Rais Mwinyi akasema miaka ambayo sisi mambo ambayo miaka 40 sisi tulishindwa kuyafanya, huyu kijana, huyu mzee alisema kijana, mara akasema mzee, ni mzee kwa sababu alisema ni rais, lakini kijana ukilinganisha na umri wa mzee Mwinyi, unaona. Lakini akasema huyu ndugu yeye amefanya kazi hiyo kwa miaka 4, tulishindwa sisi kuhamisha Ikulu, kuitoa Dar es Salaam kuipeleka Dodoma. Yeye alipoingia ilihamishwa na magari ya wanajeshi, mafaili wakawa wanaambia hata kwenye mti kaa hapo hapo, lakini nchi inahamia Dodoma. Walishindwa kuchukua ujasiri huo wengine, yeye akachukua na akafanya akafanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akufungulie uweze kujua kusudi na shauri la Mungu katika maisha yako. Usije tu kwenye kongamano na unarudi, usije kuabudu na unarudi unakotoka na hujui kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu alikufanya, alikuumba uwe mtu wa namna gani, na utakapofahamu utaona milango ikifunguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa namna anapokufa anaacha majonzi. Sema anaacha majonzi. Na pengo hilo halifanyi nini? Halizibiki, kwa sababu hakuna mtu anayefanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya sisi na sisi kwa uzuri wetu kama tulivyoumbwa. Kila mmoja, marais wanaoendelea kutawala nao watatawala kwa uzuri wao, watatawala tu vizuri, lakini kulingana na vile Mungu alivyowaumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kifo cha Yesu kilikuwa ni cha tofauti. Sema kifo hiki kilikuwa ni cha tofauti. Sema tena, kifo hiki kilivyotokea kilikuwa ni cha tofauti. Vifo vingine vyote vinapotokea vinaacha pengo. Sema vinaacha pengo, vinaacha huzuni, vinaacha mambo yasiyozibika. Lakini kifo cha Yesu ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu kilipotokea hakikusababisha huzuni ya kimungu ambayo iliendelea, kilisababisha furaha 36 mpaka 54. Mathayo sura 27 mstari wa 36 mpaka 54. Biblia inasema walipokuwa wamemsulubisha kulikuwa na giza kuu katika nchi. Jua lilipata kunyamaza ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema kwamba alipokuwa anakata roho kuna mawingu yalifunika jua, hapana. Jua kwa wakati huo peke yake, na haijawahi kutokea, jua na nguvu zake zote za kutoa nuru, jua lilizimika kwa dakika, kwa masaa kadhaa, na halikuweza kuangaza karibu masaa 3, kwa sababu Biblia inasema palikuwa na giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9, ndipo jua likatoka tena. Jua lilinyamaza, jua lilinyamaza. Kilikuwa ni kifo cha namna ya tofauti. Piga kelele, sema kilikuwa ni kifo cha namna ya tofauti. Hakuna mfalme ambaye alikufa jua likazimika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna bwana mabosi ambaye alipokufa jua lilizimika na pakawa na giza.
Biblia inasema palikuwa na giza juu ya nchi yote toka saa 6 mpaka saa 9.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Bwana Yesu asifiwe. Katika hekalu la Wayahudi nyakati zile kulikuwa kunawekwa pazia, kama watu waliokaa kulia ni Wayahudi, hawa watu huku ni watu wa mataifa. Kwa hiyo palitoka pazia kule, unaona kwenye nguzo za ghorofa linapita pazia vuu mpaka huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hazijafika madhabahuni kulikuwa tena na mapazia mawili. Kunakuwa na pazia jingine, unaingia mahali patakatifu, kuna pazia jingine tena ukivuka unaenda patakatifu pa patakatifu, ambapo aliruhusiwa kuhani mkuu peke yake aliyekuwa anatawala wakati ule. Kuhani mkuu aliyekuwa anashika zamu wa mwaka ule ndio peke yake aliruhusiwa kuingia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuruhusiwa kuingia kila siku, na tena akiingia lazima aende wamemfunga kamba, ili chochote akifanya makosa na Mungu akamfunikia akafa. Wakakaa siku fulani hatoki, wanamburuta kumtoa huko, maana hawaruhusiwi kuingia huko mtu yeyote. Ukiingia huko unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Yesu alipopiga kelele akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Pakawa na giza kuu. Biblia inasema pakawa na tetemeko la nini?
La nchi. Nchi yote ilikuwa inatetemeka, hata hapa Mwanza, hata sehemu yoyote, dunia yote, nchi nzima, dunia yote ilikuwa ni tetemeko la namna tofauti, ilikuwa inatetemeka kila mahali. Biblia inasema vipande vile vya pazia la hekalu vikachanika katikati, Sema tena, kilikuwa ni kifo cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Vifo vingine vinapotokea tunapoteza matumaini, lakini kifo cha Yesu kilipotokea kimeturudishia matumaini, kimeturudishia amani, kimeturudishia furaha, kimeturudishia upendo, kimetuongezea kuamini zaidi. Ruka juu pale ulipo, sema ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema kimenirudishia matumaini. Sema tena kimenirudishia matumaini. Sema tena kimenirudishia matumaini. Kimenirudishia uzima wa milele. Kimenirudishia amani. Kimenirudishia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine wananiangalia tu na mimi wanaona ninacheza. Unapokiri unaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku nawafundisha hapa makao makuu, nilikuwa sema hivi, unapokiri unaumba. Sema unapokiri unaumba. Mwingine ananyamaza asema mimi hayo ninayajua, sina maana yote ya kukiri.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa na mazao ya kinywa chake, atashiba na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wale wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Ukikataa kutumia ulimi wako kukiri yaliyo mema, ukikataa kutumia ulimi wako kukiri yaliyo mema, unajifungia mlango. Tulijifunza juu ya roho ya uumbaji. Uumbaji, Yesu Kristo tu alikuwa anasema, unapokiri, unaposema, hayo yanakuwa yako. Piga kelele, sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na shetani akatuchanganya. Adamu na Eva wakamwasi Mungu, tukawa tunazaliwa tukitenda dhambi. Lakini Yesu alipokufa msalabani, kifo hichi cha tofauti, akabadilisha maisha yetu, akatugeuza sisi tuliokuwa tukipotea, akatufanya kuwa wana wa Mungu, akatufanya kuwa watoto wa Mungu, akatufanya kuwa ndugu zake na Yesu. Yesu anafufuka anasema, Mariamu, nenda kawaambie ndugu zangu kwamba ninawatangulia Galilaya, huko ndiko watakakoniona. Piga kelele, sema ndio. Sema tena ndio. Sema tena ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walimkamata siku ya Alhamisi asubuhi sana, wakamsulubisha. Walipomsulubisha siku ya Jumamosi, akashinda kaburini, akamnyang'anya shetani enzi na mamlaka. Na siku ya kwanza ya juma kama leo,
Sema kama leo,
Mariamu Magdalene aliwahi kwenda kaburini, kwenda kulitazama kaburi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado walikuwa wamesahau kwamba alisema atafufuka, lakini ilikuwa naona kifo hiki kilikuwa ni cha tofauti. Huyu mtu amekata roho, miamba imepasuka. Biblia inasema nchi yote ikatetemeka, giza likatanda juu ya uso wa dunia, jua halikutoa mwanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiki kifo sio cha kawaida. Sema hiki kifo sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akawahi alfajiri baada ya Sabato ikatangulia siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wakawahi kaburini kwenda kulitazama kaburi.
na walipofika hapo, Biblia inasema
Wakakuta
alipofika pale Mariamu akakuta kaburi liko wazi, halina mtu. Akaona tu vitambaa tambaa pale, akakimbia mbio kwenda kuambia wanafunzi kwamba mimi haya mambo ya wanaume haya mimi siyawezi, wacha nikaambie wanaume wanisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia akaenda kuambia wanafunzi wa Yesu, akawaambia kwamba wamemuiba,
Hayupo pale tulipomwacha jana tukaweka, juzi tukaweka na Mariamu na nini, hayupo kwenye kaburi la Yusufu, hayuko, ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia Chungulia kaburini. Alipofika kaburini akasimama, akawa nafikiri anaogopa, hajui itakuwaje, lakini Petro akachungulia chungulia tu. Lakini Petro alipokuja ni mtu mzima, hana hofu, yeye akaingia, japo alikuja amechelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Waswahili wanasema kutangulia si kufika.